Alaikum my loves, ni siku nyingine tena tuko ndani ya Twende Jikoni. Ni Ijumaa nyingine tena nzuri kabisa, na nitaimalizia siku yako ya leo kwa kukupa pishi moja zuri sana ambalo ukiamka nalo weekend, naamini wapendwa wako wote watafurahi kwa hichi chakula ambacho nitakuletea siku hii ya leo. Najua ukiniona mimi hapa unajua leo ni mapishi, na mapishi ya leo yanahitaji kalamu na daftari. Kwa hiyo kalamu na daftari vyo pembeni yako, huku nikikwambia leo tunakwenda kupika kitu gani. Bwana, katika nchi za wenzetu huko nitawaambia baadaye ni nchi gani, kuna chakula kimoja kinaitwa, jina lake limekaa kiajabu ajabu, lakini chakula kimoja kitamu sana. Mimi huwaga nakisemaga huu ni wali wa kitajiri. Nisema wali wa kitajiri na maana kwamba kwa maisha yetu ya kawaida sana kupika wali wenye aina ya shombo mbili tatu kwenye kitu kimoja huwa ni kitu ambacho hakijazoeleka kabisa. Kwa hapa tuna samaki aina ya prawns, alafu tuna nyama ya kuku, alafu tuna sausage. Kwa ukishaona vitu vyote combination ya vitu vitatu, basi ujue ni wali wa baba au wali wa wageni au wali wa watu executive au wali wa kitajiri. Kwa hiyo leo tunapika wali unafahamika kama jambalani. Ni mixture ya vitu vikuu vitatu ambao ni kuku, prawns pamoja na hizi sausages. Na utakapopikwa ni one pot rice, ni mtamu sana, na naimani ukienda kupika hapo kwako wali utakuwa utawafurahisha watu wengi sana. Usiondoke, kaa hapo hapo, tutakwenda break fupi kidogo kama ilivyo kawaida, na tukirudi tutaanza kupika. Katika pishi letu hili la leo, kitu cha kwanza tutakwenda kuweka mafuta jikoni kidogo, na mafuta yetu yakiendelea kupata moto, tutaanza kwa kuzifry sausages zetu, alafu tukishamaliza kuzifry tutazirudisha hapa hapa kwenye sahani yetu. Tutakuja vitu vya pili, tutakuja vya tatu, tutaanza kwanza kutengeneza hizi nyama pembeni, alafu ndo tuje tupike huu wali. Katika utengenezaji wa hizi nyama nimeanza na sausage, kwa hiyo nitaweka sausage, na pia kwenye hizi sausage mimi huwa napenda kuziwekea na pilipili manga kidogo, zikupe ladha nzuri. Kwa hiyo utakoroga na utaziacha mpaka zipate rangi fulani ya golden brown nzuri kabisa, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuzitoa. Tutakoroga vizuri mpaka ipate ile rangi ya golden brown ambayo tunahitaji. Lakini hatua yetu ya pili tutakwenda kufanya marination ya hii samaki wetu hapa pamoja na marination ya huyu kuku wangu hapa. Kwa kuanza na samaki pamoja na kuku vyote kwa pamoja, prawns, si nikawachanganya sana. Tutaweka paprika kijiko kidogo, tutaweka paprika nako hapa, tutafanya kote. Then hapa tutaweka hii all purpose seasoning, na hapa pia tutaweka all purpose seasoning. Then hii ni chicken masala, kwa tutaiweka tu kwenye kuku, pilipili manga kidogo. Kisha hapa tuna hii fish masala, kwa nitaweka kwenye samaki wangu. Then na chumvi kiasi, kwa sababu hizi masala na seasoning yanakuwaga yana chumvi. Alafu kama kawaida pilipili kila sehemu. Then ndimu. Shombo bila ndimu vinakuwa vitu havijakamilika. Kisha baada ya hapa tutakwenda kukoroga kwanza sausage zetu zisije zikaungua. Wakati tutaenda kunawa mkono vizuri na kuchanganya samaki pamoja na kuchanganya na prawns wangu, vichanganyike vyote kwa pamoja, alafu tutakwenda kupika hapa kama tulivyofanya kwenye sausages. Kwa hiyo hapa tutakwenda kutoa sausage zangu, zimekauka vizuri kabisa. Tutazitoa na kuzirudisha pale kwenye sahani zilipokuwa zipo. Hili ni pishi ambalo ni tamu mno na ni rahisi sana kupika, ni one pot rice. Kwa hauna haja ya kupika mboga, kuhangaika na vyakula vingine. Yaani kwenye bakuli lako hilo hilo unaanza taratibu kimoja kimoja mpaka pale ambapo utakuwa umemalizana na hili pishi. Pishi moja la kitajiri. Si kwa nini napenda kuliita la kitajiri, ni kwa sababu lina involve nyama za aina mbili na si tamaduni ya Kitanzania. Kwenye chakula kimoja kwa kuna nyama, yaani kama fried rice fulani hivi, lakini ina utofauti wake kidogo.
Tukishatoa kama hivi, tutakwenda kuongezea mafuta, na kisha baada ya kuongezea mafuta tutakwenda kuweka hizi prawns. Prawns zangu hizi tayari nimezichanganya vizuri na viungo. Kwa hiyo tutakwenda kuziweka prawns. Pendelea kuweka moja moja. Kisha baada ya kuweka prawns zako utakwenda kuzikoroga kama mara ya kwanza uliofanya kwa sausages, na baada ya hapo utakwenda kuziweka pembeni zikisha iva vizuri. Prawns wakati zinaiva huwa zinabadilikaga rangi, zinakuwa za orange na zina shrink kiasi. Kwa hiyo utaziacha mpaka zishrink vizuri kabisa, alafu utatoa jikoni, zitakuwa ziko tayari zimesha kuiva. Na katika kuiva kwa prawns huwa zina kawaida ya kama nilivyoambia kubadilika rangi, na pia zinakuwa kama ngumu. Kwa hiyo ukiona prawns zako zinakuwa ngumu ngumu kiasi, unajua kwamba hapa ziko tayari. Na zikishaiva vizuri, tutakwenda kuzitoa na kuziweka pembeni. Then tutamalizia nyama, na pia nyama zetu zikiiva tutatoa, tutaweka pembeni. Tutaanza sasa safari yetu ya kupika huu wali moja ambao unafahamika kama jambalani. Ni wali moja mtamu sana, kama nilivyowaambia mimi nauita executive rice kwa sababu ni wali ambao ukienda kumpa yule mgeni wako potential pale nyumbani, ukamtengenezea kibakuli pale ukampa, ni wali ambao hata kaja sahau kabisa ladha yake. Atabaki kila siku kuambia hivi ule wali uliupikaje, mbona kama fried rice, so fried rice. Lakini kumbe ukweli si fried rice, ni wali wa tofauti. Kwa hiyo uwe makini stir kila baada ya muda ili kuhakikisha zisiungue, zipate tu rangi fulani nzuri. Na baada hapo tutaziweka hapa. Nimesuuza sahani yangu ile ambayo nilikuwa nimewekea mara ya kwanza, na mpaka hapa ziko tayari, tutakwenda kuzitoa. Prawns huwa hazichukui muda mrefu sana kuiva. Hili pishi unaweza ukatengeneza na salad yako yoyote ile unayoipenda na ikawa tamu kabisa. Kama kawaida, tutakwenda kuongeza mafuta kiasi, na baada ya hapo tutakwenda kuchukua sasa nyama. Tutamalizia kwa nyama, tutaiweka jikoni na tutaifry kama tulivyofanya nyingine mpaka nyama yetu iive, alafu tutaitoa jikoni. Kwa hiyo tutakoroga hapa mpaka pale nyama yako itakapoiva, na kama ilivyo kawaida utasubiri mpaka ikaukie maji kabisa, na ikisha kaukia maji kabisa vizuri, basi jua nyama yako imeiva. Vyote hivi huwa havichukui muda mrefu sana, na ndani ya muda mfupi tu kila kitu kinakuwa tayari, kiko tayari. Tutaiacha hapa kwa muda kiasi, na baada ya hapo nyama yako pia inakuwa iko tayari, tutaitoa na tutaanza pishi letu hili la wali wetu huu wa jambalani.
Mpaka hapa nyama yangu pia inakuwa iko tayari. Tutakwenda kuiweka kwenye bakuli, ile sahani, na inakuwa tayari imekuiva. Sasa unaweza ukawa umechoka, hutaki kuendelea na ile pishi, sikukatisha tamaa, lakini ukatengenezea salad, alafu ukachukua hii nyama na hizi marinade ukatengenezea salad yako na itakuwa tamu mno. Kisha hapa sasa tutaanza kupika jambalani yetu. Kwa kwanza kabisa tutaanza kwa kuweka siagi. Ukipikia na siagi chakula chako kinakuwa kitamu mno. Ukishaweka siagi tutafuatia kwa kuweka vitunguu swaumu, na baada ya hapo na vitunguu vyako vile vya vyekundu, vyeupe, utakavyokuwa navyo huo muda. Tutakwenda kukoroga vizuri kabisa na utaiacha iendelee ile bata ichanganyike na vitunguu vyako. Vitunguu vinakuwa caramelized vizuri, lakini ili uongeze caramelization ya vitunguu tutakwenda kuweka pilipili kidogo pamoja na oyster sauce kiasi. Naweka kwanza kijiko kidogo kimoja, alafu nitakuja kuongezea. Hii nimeweka ili kufanya vitunguu vyangu viwe caramelized vizuri kabisa na viwe vitamu. Kwa tutakoroga kwanza vitunguu. Sasa hili pishi kama utakuwa una supu nyumbani itakuwa tamu mara 200. Kwa mimi hapa sina supu, kwa nitatumia tu maji ya kawaida, lakini kama utakuwa una supu itakuwa tamu sana sana sana. Hapa sasa nitaanza kwa kuweka viungo, na viungo ambavyo nitaanza navyo nitaweka all purpose seasoning, nitaweka paprika, nitaweka kijiko viwili vidogo, sio sana kwa sababu tayari nyama zangu zina viungo. Nitaweka chicken masala pamoja na black pepper. Huu wali raha yake uwe na viungo. Nitaweka na ile hot chutney. Kwenye upande wa fish masala unaweza usiweke, au mimi nitaweka kidogo tu kwa sababu nitakuja kuweka shombo. Kwa hiyo unaweza pia ukaweka kidogo sana. Alafu baada ya hapa vikoroge pamoja na vitunguu vyako, na kisha utakwenda kuweka tomato paste. Weka kijiko kidogo kilichojaa kama hivi. Hapo tuongezea na ndimu. Hakikisha viungo vyote vinachanganyika. Ile chutney, hii inaitwa hot chutney, ina ladha kama tamu. Au kama hauna unaweza kutumia sweet chili. Itafanya vile viungo vyako vyote, ukichukua sukari na chumvi ina balance. Kwa ladha inakuwa tamu mno. Kwa hatua hapa inayofuata tutakwenda kuweka nyanya zetu za kawaida na utakoroga vizuri kabisa. Tutaacha mpaka nyanya yetu ichemke, na ikishachemka tutakwenda kuweka mchele, na baada ya hapo tutamalizia wali wetu huu ambao nimekuletea siku hii ya leo. Onja chumvi kama chumvi iko sawa, na kama haitakuwa haiko sawa unaweza kuongeza, kwa sababu sijaweka chumvi. Oyster sauce ina chumvi, ukija hii all purpose seasoning ina chumvi, chicken masala ina chumvi, fish masala ina chumvi. Kwa chumvi inaweza ikawa sawa ama inaweza ikapungua kidogo. Utachukua mchele wako utauweka tayari kwa kuweka kwenye mchanganyiko wako ule wa nyanya ambao unaendelea kuchemka.
Tutakwenda kuweka kiasi, na baada ya hapa nitakoroga vizuri kabisa. Kisha tutachukua maji ama unaweza ukaweka supu kufanya mchele wako uweze kuiva. Baada ya hapa tutauacha na tutaonja chumvi, tutaacha mpaka pale utakapokaukia, na ukishakaukia vizuri kabisa tutakwenda kumalizia pishi letu hili la siku ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, wali wangu unakaukia vizuri kabisa na tutakwenda kuufunua. Kama unavyoona hapa, unakaukia kama inavyotakikana. Kwa wakati sasa unaendelea kukaukia, tutaenda sasa kuweka vile vitu vyetu kama nini. Tutaanza kwa kuweka hoho na tutakoroga. Unaweka hoho nyekundu tu, hauweki za kijani. Tutauacha tena uendelee kukaukia kiasi, alafu tutamalizia kwa kuweka vinogesha chakula. Kwa hapo utapunguza moto. Sasa basi, wakati tunasubiria wali wetu ukaukie vizuri, tutakwenda kutengeneza kinywaji chetu kwa siku ya leo. Kinywaji chetu pia ni cha kibaba kidogo, kidogo dogo tu, lakini matunda yake ni yale ambayo yanakuhitaji usimame wima vizuri. Kuna kiwi pamoja na hizi raspberry, lakini tutaweka na strawberry syrup kidogo ili tupe na ka strawberry fulani na sukari, kwa sababu ukiangalia kiwi haina sukari sana wala raspberry haina sukari sana. Kwa lazima tuisindikize either of the two. So tukaweka caramel syrup ama tunaweza tukaweka strawberry syrup. Tukiweka kati ya hizo mbili, juisi yetu inakuwa tamu sana na inakuwa ni kimiminika chepesi kizuri cha kunywa ambacho kinatakiwa kiwe cha baridi kabisa. Kwa hapa tutachukua blender yangu, na nikishachukua blender yangu kama hivi, nitakwenda kuziweka hizi raspberries pamoja na kiwi. Then tutakwenda kuweka ile, mimi nitatumia caramel syrup kiasi. Ukiweka caramel syrup there is no need tena ya kuweka strawberry syrup. Nimesema it's either of the two. Unaweza ukaweka caramel ama ukaweka strawberry syrup. Alafu tutakwenda kuisaga. Ungeweza kuongezea na maziwa, ingekuwa tamu zaidi, utakavyokuwa unapendelea. Utaongeza maji kidogo tu na kuendelea kuisaga. Na mpaka hapa tayari ipo tayari. Unaweza ukaichuja, unaweza usiichuje, lakini mimi sitaichuja. Nitakwenda kuiweka kama ilivyo kwenye jagi yangu nzuri kabisa. Kisha baada ya hapa tutaiweka kwenye jagi na utafunika jagi lako na tutaiweka kwenye fridge ili iweze kupoa. Tutakwenda kuangalia wali wetu na tutaona uko halfway through. Kama uko halfway through ni muda sahihi kabisa wa kuweka vitu vyetu. Tutaweka pembeni zile prawns Then tutaweka sausages na kisha tutamalizia kwa kuweka kuku. Baada ya hapa tutakwenda kuchanganya, changanyike vyote kwa pamoja, na tutaacha wali wetu ukaukie. Pia hapa tutaenda kuongezea na vitunguu vya kijani, tutakoroga vizuri sana. Na baada ya hapa muonekano wake tu wali unaonekana kabisa very very expensive rice, eh? Very expensive meal, kwa sababu ni una muonekano mzuri alafu unavutia, eh? Yani huu tarehe 30 hapo tarehe ngapi za mwisho wa mwezi, mwanzo wa mwezi, unapika huu wali siku moja nyumbani, wanakula familia na wanafurahia. Kwa hapa tutaacha mpaka ikaukie vizuri kabisa uweze kuchambuka, alafu tutarudi kwa kufanyia dressing na kwenda kula pamoja na mgeni. Si unajua mimi sio mchoyo, kwa huwaga nakula pamoja na mgeni wangu pale mezani. Kwa hapa nitafunikia, nitauacha ukaukie vizuri kabisa, na tukirudi tutakwenda kufanya dressing nzuri sana ya chakula, alafu tutakupeleka wapi? Mezani. Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, mpaka hapa sasa tumefika tamati kidogo, tamati ya nusu, eh? Chakula chetu kiko tayari kwa kama unavyokiona kinanukia mno na kina rangi hata ya kuvutia. Tutakwenda kukipakua na kukiweka kwenye bakuli langu. Sasa mimi nitatumia hili bakuli kama kudisplay chakula changu hapa, lakini unaweza ukaweka kokote pale utakapohitaji kukiweka. Kina kila aina ya shombo ambayo unahitaji. Kama hutumii sausage unaweza ukaskip. Kwa tutaweka baadhi hizi nyama nyama juu zionekane, tufanye presentation nzuri. Na baada ya kuweka kama hivi, tutakwenda kufuta bakuli lako na tutaweka giligilani kwa sababu ili itupe tu muonekano mzuri. Na wali wako unakuwa upo tayari kwa kwenda mezani kuliwa pamoja na mgeni wetu ambaye tutakuwa naye pale mezani. Niwaambie kitu kimoja, tarehe 15 ambayo ni kesho kutwa hapo ya mwezi huu, sisi kama familia nzima ya ST Bongo tuna jambo letu kubwa kabisa. Unataka kujua ni jambo gani? Subiria hiyo tarehe ifike, utapata kuona ni jambo gani hilo kubwa tunalileta kwenu, watazamaji wote wa vipindi vyote ambavyo viko ndani ya ST Bongo. Hivyo basi, hii tunaiita Big 15, tarehe 15 ya mwezi huu. Unataka kujua kuna kitu gani? Subiria hapo hapo kwenye channel yako pendwa kabisa ya ST Bongo. Tuna makubwa mengi sana kwa hiyo siku kukuja kukuonyeshea. Kinachofuata sasa hivi ni muda wa kufinya msosi.